Kutokana na taarifa ambazo zinasambaa chini ya carpet, wataalamu wa mambo wamegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna wengine japo bado haijathibitishwa, lakini wanamuona Kajala kama kweli kafanya hivyo basi ni mjinga na amekosea sana. Lakini kuna wengine wamefurahishwa japo bado taarifa ni tetesi, hazijathibitishwa na wahusika, lakini wanahisi pengine kama itakuwa kweli basi atakuwa amefanya jambo ambalo ni la msingi sana. Sasa wale timu Konde, kuna taarifa zinasambaa chini ya carpet right now zikimhusisha Kajala kurudiana au kurudisha majeshi kwa bwana Rajab Abdul Kahali baada ya wawili hao kutengana kwa chuki. Walitengana kwa chuki, vita, ilikuwa patashika nguo kuchanika. Kama unakumbuka penzi lao lilianza kwa kasi sana, na siku zote kitu ambacho kinaanzaga kwa kasi mwisho wake huwa sio mzuri. Unajua bora kitu kianze taratibu alafu kiende huko kinapanda. Unajua hata kwenye mbio zile, mbio ndefu nazungumzia, maana mahusiano ni kama mbio ndefu. Kwenye mbio ndefu siku zote ukiona mtu anaanza kwa spidi kwenye mbio ndefu, jua ni nadra sana kumaliza akiwa wa kwanza au kwenye nafasi za juu. Lakini ukiona mtu anaanza taratibu huku anaenda anaongeza spidi, jua huyo ndo atamaliza wa kwanza. Kwa hiyo huba au mahusiano ya Harmonize na Kajala mwanzoni kabisa yalianza kwa spidi ya 4G, yalikuwa na spidi kweli kweli, lakini ndo hivyo tena yakavunjika kwa vita baada ya Harmonize kudaiwa kumtongoza au kumtaka tena mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. So ilikuwa vita na watu wengi sana walimshambulia Harmonize, huku Harmonize akifikia hatua ya kupeleka kesi mahakamani na vitu vingine kama hivyo, lakini mambo yakaisha. So yameisha. Kumbe Harmonize still alikuwa bado anampenda Kajala. Amerudi kwa style aina yake kumwomba msamaha Kajala kwa kuandika jumbe mbalimbali, kumwomba msamaha Kajala hadharani kabisa Instagram na kwenye mabango huko kwenye billboard, akilipia mabillboard huko ili aweze kusamehewa na Kajala na aweze kurudisha majeshi kwa Kajala. Kwa nini? Kwa sababu anampenda Kajala. Sasa watu wengi tulihisi pengine hawezi kabisa akasamehewa kutokana na kile ambacho Kajala alikuwa anakipitia, lakini kuna taarifa right now zinasambaa chini ya carpet zikimhusisha Kajala kurudisha majeshi au kurudiana sasa na Harmonize. Mtu ambaye ametujuza taarifa hizo ni Mwijaku ambaye ni mtu wa karibu kabisa na Harmonize, lakini pia Mwijaku anaongea na Kajala akasema kwamba asante sana Kajala, asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa utulie na mumeo. I love you, inawezekana shemeji. Kwa hiyo anampongeza Kajala kwa kurudisha majeshi kwa Harmonize. Ni Mwijaku huyu jamani. Kama hawajarudiana basi tutamchamba Mwijaku, sio mimi. Kama hawajarudiana kweli tutamchamba Mwijaku. So Mwijaku anasema kwamba anamaanisha kwamba Kajala amerudisha majeshi kwa Harmonize, anamshauri atulie sasa na waweze kufunga ndoa. Akamwambia I love you na kupenda, inawezekana shemeji. Anamwambia Kajala maneno hayo. Kwa hiyo according to taarifa hizo za Mwijaku anamaanisha Kajala karudiana na Harmonize. Lakini pia BABA LEVO mtaalam fundi manyumba kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti kwamba aliandika sababu ambayo imemfanya Kajala aweze kurudi kwa Harmonize, kama ni kweli. Lakini kumbuka taarifa hizi hazijathibitishwa na wawili hao, kwa hiyo still bado ni rumors. BABA LEVO akaandika kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada yetu, mwacheni arudi tu. Akaandika hapa chini kwenye sehemu ya caption kwamba yes, arudi kwa kasi. Akaandika mtandao, maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu, kwamba sababu iliyomfanya Kajala arudiane na Harmonize ni hali ya uchumi alionayo. Akasema kwamba madeni plus ukata plus ukata plus ukata, tumwache akaokote okote kwa Gambula. Gambula ni Harmonize. Kwamba akaokote okote shilingi 100 200 kwa bwana Harmonize. Kwa hiyo yeye anadai kwamba hali iliyomfanya Kajala arudi kwa Harmonize ni ukata plus madeni plus ukata plus ukata. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Jamani, watu wana maoni gani baada ya tetesi hizo za Harmonize kurudiana na Kajala? Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu uone wao wana maoni gani baada ya wawili hao kuhisiwa. Hizi ni za chini ya carpet zinasambaa kwamba Harmonize amerudiana na Kajala, lakini still haijawa official.
Hakuna mahali ambapo Kajala amesema amerudiana na Harmonize, wala hakuna mahali ambapo Harmonize amesema kwamba msamaha wake umekubaliwa na amerudiana na Kajala. Naomba nikusomee maoni ya wadau. Nimekuambia kwamba kuna wadau wanaona kama Kajala kaharibu au kazingua, kama ni kweli karudiana na Harmonize, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama ni kweli Harmonize karudiana na Kajala basi mambo ni bie bie. Naomba nianze na Shivo Man anasema kwamba kaka hujafunga kafiri wewe. Anaitwa Habib Omari anasema kwamba unajifanya unajua dini kumbe kilaka tu. Unafanya nini jamani? Anaitwa Official God anasema kwamba anaweka pingamizi Kisutu kama kweli wamerudiana. Anadai kwamba ataenda kuweka pingamizi Kisutu. Anaitwa nani huyu? Captain anasema kwamba ushindi wetu wanaume kama kweli Kajala karudiana na Harmonize. Anaitwa Alamek anasema kwamba acha uongo bana. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba ole wake sasa story ile Range Makonde kama kweli karudiana naye. Anaitwa Johnson anasema kwamba Mungu mwema, sasa jeshi karudi chamani. Witness Yusuf anasema kwamba Mwijaku unachokiandika una uhakika nacho? Anaitwa Chafu Boy anasema kwamba jamani kweli kopi mzuri sana, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Anaitwa Karen Bujulu anasema kwamba sasa kaka sio unatulia na siri jamani. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba naikawe kweli jamani, binafsi nitafurahia sana. As I told you, kuna baadhi ya mashabiki wanafurahia kuona Kajala karudiana na Harmonize, lakini wapo wengine wamechukizwa kama itakuwa ni kweli. Anaitwa Nasib nane anasema kwamba hey bro, unamaanisha ama ni mchongo? Kumbuka tumefunga, then mimi ni Team Konde. Anaitwa Angela anasema kwamba wewe tena usingenyamaza. Anaitwa Juma nane anasema kwamba unaupigia debe uharamu. Anaitwa Hans Maganzi anasema kwamba tatizo una alimtukana Mwijaku kwa kosa ambalo la kutoa hiyo taarifa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba muongo huyu Mwijaku, haha, nakumbuka ya Diamond Mpogolo Laula. Anaitwa Najib Abdul anasema kwamba imekuwa au vipi DC, tupe hiyo breaking news. Jamani, watu wengi as I told you, kuna baadhi ya, yani wamegawanyika mashabiki. Kuna baadhi ya watu wanasupport hiyo Kajala kurudiana na Harmonize, lakini wapo wengine hawasupport hiyo Kajala kurudiana na Harmonize. Baadhi ya watu wanahisi pengine Kajala anakwenda kujidhalilisha na vitu vingine kama hivyo. Wewe maoni yako ni yapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Kama ni kweli Harmonize na Kajala wamerudiana, unahisi ni sahihi kwa Kajala kurudisha majeshi kwa Harmonize au atakuwa amekosea? Kama ni kweli, lakini kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba still wote tunasubiria taarifa rasmi kutoka kwa wahusika. Namzungumzia Kajala mwenyewe aseme kama ni kweli amerudiana na Harmonize au la. Harmonize amekwenda mbali zaidi akatunga mpaka na wimbo kwa aliofanyiwa Kajala kweli inawezekana kweli akawa amelainika, maana amefanyiwa vitu vingi sana, mazawadi mbalimbali. Jamani, hii ndo aina nzuri ya kumwomba msamaha mtu ambaye umemkosea. Usikubali ku give up ndugu yangu. Usikubali ku give up kwenye kitu ambacho unakipenda. Pambana as more as you can in order ufanikishe lile ambalo unahisi litakupa furaha. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.